أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani fillah, kikao chetu cha leo tutazungumzia mawqif, msimamo wa wanazuoni na msimamo wetu kuhusiana na Abu Huraira na riwaya zake. Tumepata habari kuna mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ya kwamba sisi katika baadhi ya darsa zetu tulimkejeli Abu Huraira wama ila dhalik. Taban tufahamu sisi katika dini haifai mtu kumkejeli mtu mwingine wala haifai mtu kumdhihaki mtu mwingine. Ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza katika Al-Qur'an Al-Karim na akhlaqi za Uislamu pia, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotueleza, haifai watu kudhihakiana. Abu Huraira, wanazuoni wazungumzaje kuhusiana na rawi kama huyu ama kuhusiana na sahaba huyu na riwaya zake? Kitu ambacho kwamba nimekibainisha na nimekieleza mimi katika durusi zangu ni kwamba sisi hatuzikubali riwaya za Abu Huraira zote, hatuzichukui riwaya za Abu Huraira zote, bali kuna baadhi ya riwaya za Abu Huraira tunazichukua, lakini baadhi yake nyingine hatuzichukui. Na hii ni mawqif ambayo kwamba ulamai wameibainisha katika vitabu vao, sio kitu ambacho kwamba labda sisi tumekizua. Hapana, ni kitu ambacho kwamba ulamai wamekibainisha, lakini kwa uchache wa ilmu na maarifa ya huyo kiumbe ambayo kwamba ameeneza hizo propaganda, ndio akafikia katika natija hiyo. Na mara nyingi wale watu ambao kwamba mara nyingi huwa wakali wa kupinga baadhi ya turuhati zetu, tunapowabainishia huwa wanabaki midomo wazi, huwa wanadangamaa. Kwa hivyo, na ni jambo ambalo kwamba taban huwa linatupa nguvu kuendelea kuwaelimisha watu na kutambua ya kwamba kumbe watu sio kwamba hawaitaki haki, la, watu wanaitaka haki, lakini shida iliyopo ni kwamba nani wa kuwafikishia haki, nani wa kujitolea muhanga ili wao haki iwafike, kwa sababu siku zote muslih natakana uwe ni daraja. Muslih siku zote ni daraja, yani mtu ambaye kwamba unataka kutengeneza, kuunda katika jamii, utakuwa ni daraja la kuwavusha wengine waweze kuvuka. Kwa maana daraja litakanyagwa, litapigwa, litafanywa hivi, lakini muda wa kuwa umejiweka katika jamii ya kwamba wewe ni muslih, lazima ukubali kuwa daraja ili watu wengine waweze kuvuka, wa ila hakuna kitu ambacho kwamba kitakachokuwa. Lau si alimamu al-Hussein alayhi salam kujitolea muhanga kwenda kupambana na Yazidi, rubama leo hii ingekuwa hakuna kitu kinachoitwa Ahlul Bait. Rubama hii leo ingekuwa Uislamu ni shay'un nadir, ni kitu nadra sana kukisikia. Lakini yule alijitolea kwa sababu haki iweze kuwafikia wengine, na sisi pia lazima tujitolee ili haki iweze kuwafikia watu wengine. Abu Huraira ni katika ruwatul Israiliyat, ni katika watu ambao kwamba walipokea mambo ya Israiliyat, ngano ambazo kwamba zilizopokelewa kutoka katika vitabu vya kale. Na hakikatan unapoisoma at-tarikh al-islami, unapofika katika kadhia kama hii, yani ndipo unapopata kuelewa kwamba hizi itikadi mbovu ambazo kwamba tunazikuta sasa hivi katika baadhi ya vitabu vya aqida Katika baadhi ya vitabu vya itikadi zilianza kuingia vipi? Zilianza kuingia vipi? Zilianza kuingia pale baadhi ya sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipoanza kusoma kwa kina Kaabul Ahbar, walipochukua i'tiqadati ambazo kwamba walikuwa wakizieleza Kaabul Ahbar, kina Abdullah bin Salam. Hawa ndio ambao kwamba yani ndio daraja ambalo kwamba lovusha hizi itikadi za Kiyahudi kuingizwa katika Uislamu. Abdullah bin Salam, Kaabul Ahbar, Nauful Bakkal na wengineo. Sasa kina nani ambao kwamba waliopokea hao, waliopokea hizo riwaya kutoka kwao, kina nani waliosoma kwao? Tutawapata ni kina Abu Huraira, ni kina Abdullah bin Amr bin As, ni kina Ibn Abbas wama ila dhalik. Sasa hawa walikuwa wakienda kusoma kule, kisha na hawa walikuwa na durusi zao wakiwafundisha sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa na halakati zao. Na zamani unapofahamu kwamba ilikuwa huenda kusoma tu wasikiliza kisha wahifadhi, ilikuwa hakuna masala ya kuandika. Sasa Abu Huraira anaenda anachukua zile, alafu anakuja anaweka darsa. Katika darsa yake anaeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozisikia mwenyewe, kisha aeleza na zile ngano za Kaabul Ahbari ambazo kwamba alizozisikia. Sasa wale wanafunzi wakishachukua zile, wakishatoka pale wanachanganya mafaili. Zile riwaya za Abu Huraira alizozichukua kwa Kaabul Ahbar, Israiliyati, zile ngano wanazifanya kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yafanywa kwamba ndiyo maneno ya Kaabul Ahbari. Hapo sasa, hapo ndipo itikadi za Kiyahudi zilipoingia katika Uislamu na zikaitakidiwa kwamba ni Uislamu na zimetoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ala marri zaman wal usur zikawa zahesabika kwamba ni maneno ya Mtume, kwamba ni maneno ambayo kwamba ilipokelewa kutoka kwa Kaabul Ahbar. Ndio maana tunapoanza kuja kuyaeleza batilifu wa baadhi ya riwaya zenye mirengo kama hiyo, hao wapinga sunna, hao pinga riwaya. Hakuna mtu anayepinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ziko riwaya nyingine zimeitakidiwa kuwa ni sunna, kumbe si sunna, kwa mtindo kama huu, kwa njia kama hii. Ndipo walipata chansi wale Mayahudi waliojifanya kusilimu ya kupenyeza itikadi zao mbovu. Na hayo msifikiri kwamba ni stori za Abu Nuwasi ama ni maneno ya kuokota hapa na pale. La, hayo ni maneno ambayo kwamba yapo katika vitabu vya ulamai wakubwa wetu wa Ahlu Sunnah wal Jamaa. Na hapa nitajaribu kunukuu baadhi ya nukulu kutoka kwa wanazuoni ili mupate kuelewa uhalisia na ukweli wa haya maneno niliyoyatanguliza kuyasema. Al-Imam Muslim bin Hajjaj rahimahullahu ta'ala ameeleza katika kitabu chake ambacho kwamba kinaitwa At-Tamyiz, sahifa ya 10, kwa sanadi ambayo kwamba ni sahihi kabisa, kutoka kwa Busr bin Sa'd. An Busr bin Sa'd annahu qala, kutoka kwa Busr bin Sa'd amesema, ittaqullaha, aliambia watu ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, watahafadhu min alhadithi, na jichungeni sana kuhusiana na hadithi, chungeni sana kuhusiana na masala na hadithi. Fa wallahi, basi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad ra'aytuna nujalisu Aba Huraira, sisi tulikuwa twaketi na Abu Huraira, fayuhadithu an rasulillahi, akawa yatuhadithia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa yuhadithuna an Ka'b, na akawa yatuhadithia stori za Ka'b al-Ahbar. Thumma yaqumu, kisha yoondoka. Fa asma'u ba'dha man kana maana, niamsikia, nikawa namsikia au nawasikia baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa pamoja na sisi katika kikao cha Abu Huraira. Yaj'alu haditha Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an Ka'b, anaifanya ile hadithi ya Mtume, afanya hadithi za Mtume ni za Ka'b, wa haditha Ka'b an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ya Ka'b, stori za Ka'b zafanywa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapo ndipo Israiliyati zilipoanza kuingia katika Uislamu. Hapo ndipo itikadi za Kiyahudi zilipoanza kuingia katika Uislamu kwa njia kama hii. Kwa hivyo tunaposema ziko baadhi ya itikadi ambazo kwamba Waislamu au sisi Waislamu ama sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tuitakidi kwamba ni itikadi za sawa, sisi tunapokuja kusema hizi ni itikadi za Kiyahudi, usije ukaruka itikadi za Kiyahudi vipi? Na sisi tuambiwa ni maneno ya Mtume. Si kila maneno ambayo kwamba yanenwayo kwamba ni ya Mtume ni ya Mtume kweli. Yako maneno mengine ni ya Kaabi, yaliingia kwa story, kwa sampuli kama hii, kama mlivyosikia. Maneno haya pia ameyataja al-Imam al-Hafidh Ibn Kathiri katika haya ameyataja al-Imam Muslim katika kitabu chake At-Tamyiz ukurasa wa 10. Al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidayah wa Nihaya mujalladi wa 8 sahifa ya 109. Al-Imam Ibn Asakir katika kitabu chake Tarikh Dimashq mujalladi wa 67 sahifa 359. Na Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi pia katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 2 sahifa ya 606, na amesema alokuwa akitia taaliq katika kitabu hicho cha Siyaru A'lami Nubala, wa hadha isnadun sahihu, na sanadi ya mapokezi ya maneno haya ni sahihi. Na kwa faida tu, Busr bin Sa'id ni mmoja katika wanazuoni wa tabi'in, na ni mmoja katika wapokezi wa Sahihu al-Bukhari na Muslim, yani mmoja katika wapokezi ambao kwamba Bukhari na Muslim wamepokea kwao, na pia katika As-Sunanul Arba'a pia riwaya zake zipo, yani ni mpokezi ambaye kwamba yupo katika al-Kutubu Sita zote, na pia ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Abu Huraira. Hata Al-Khalifatu Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi wa radhiyallahu anhu, Umar ibn Abdul Aziz alinena kwamba innahu afdalu ahli zamanihi bil Madina, ilikuwa ni katika mtu mbora zaidi ya watu wa zama zake katika mji wa Madina, yani mbora wa watu wa zama zake katika mji wa Madina, rai ya Umar ibn Abdul Aziz. Wathaquhu, ambao kwamba ulama al-jarh wa ta'dil wameeleza kwamba ni mtu muaminiwa, ni mtu mkweli, ambaye kwamba alikufa mwaka wa 100. Angalia tarikhi yake katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala cha al-Imam Adh-Dhahabi mujallad wa 4 sahifa ya 594. Na amesema al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Bidayah wa Nihaya mujalladi wa 8 sahifa ya 117, maneno mazuri sana haya. Anasema waqala Yazid ibn Harun, na amesema huyu Yazid ibn Harun, sami'tu Shu'bata, nilimsikia huyu Shu'ba yaqulu, yosema Abu Hurairata kana yudallisu, Abu Huraira alikuwa akifanya tadlis, alikuwa akifanya udanganyifu katika mapokezi yake riwaya. Tadlis kama wenyewe ulama wanavyosema kwamba wama ata mudallasan naw'ani al-awwalu al-isqatu lishaykh wa an yanqula amman fawqahu bi'an wa an والثاني la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. Hiyo ndio tadlis kama ulama wanavyoeleza. Yani mara nyingine inawezekana rawi labda shekhe wake ni mtu mlevi, ni mtu hovyo, ni mtu mrongo, basi anamwangusha yule, anasema an fulani, anamwangusha yule shekhe wake, anamruka, kisha ile sanad anaivukisha, anajifanya kana kwamba amepokea kwa yule shekhe ambaye kwamba yuko juu ya yule shekhe wake, kumbe kuna shekhe hapa amemwangusha. Hiyo katika sampuli za tadlis. Ama mtu kueleza jina la shekhe wake ambalo kwamba halifahamiki, anaacha jina maarufu anasema jina ambalo kwamba halifahamiki, wama ila dhalika. Imeelezwa hayo katika vitabu vya hadithi. Sasa alikuwa akifanya udanganyifu wa namna gani? Ai, maana yake yarwi ma sami'ahu min Ka'b, alikuwa akipokea yale aliyosikia kutoka kwa Ka'b, wa ma sami'ahu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na yale aliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yumayizu hadha min hadha, wala alikuwa hapambanui hili kutokana na hili. Yani alikuwa akieleza tu riwaya, Mara nyingine anaeleza riwaya ya Mtume, kisha baada ya hapo anaeleza riwaya ya Ka'b al-Ahbar, na hasemi kwamba haya ni ya Mtume, haya ni ya Ka'b al-Ahbar. Na hii toba ni aibu, ni aibu kubwa kwa mtu kama huyu kuwa hupambanui maneno ya Israiliyati maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Madha turid, unataka nini? Umekusudia nini? Umedhamiria nini? Yani hapo kuna maswali kama haya ambayo kwamba yanapita katika bongo za watu wenye akili. Alhasil, dhakarahu Ibn Asakir, hayo ameyataja al-Imam Ibn Asakir. Wa kana Shu'ba yushiru bihadha, na alikuwa Shu'ba alikuwa akiashiria anaposema haya ila hadithi, akiashiria hadithi ya Abu Huraira. Yani alikuwa anaposema maneno haya kwamba Abu Huraira alikuwa akifanya tadlis, akitoa mfano hadithi ya Abu Huraira anasema kwamba man asbaha junuban fala siyama la. Abu Huraira alisema haya maneno kwamba Mtume amesema kwamba, nimsikie Mtume anasema kwamba mwenye kupambaukiwa katika mwezi wa Ramadhani akiwa na janaba na hajaoga, basi huyo hana somo. Sema fa innahu lamma huqiqa alayhi, kwa hakika Abu Huraira watu walipomfuata masahaba kutaka uhakika na uhalisia wa jambo hili, qala, alisema akhbaranihi mukhbirun, riwaya hii bwana, kwa kweli sijamsikia Mtume bwana. Akhbaranihi mukhbirun, kuna mtu tu aliniambia. Walam asma'uhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijasikia kutoka kwa Mtume. Wewe mwanzo umesema umesikia kwa Mtume, sasa hivi watu baada ya kushikia koo wasema kuna mtu tu ameniambia. Mashakil, matatizo hayo. Walam asma'uhu min rasuli. Waqala Sharikun, amesema huyu Sharik, an Mughira, kutoka kwa Mughira, an Ibrahim, kutoka kwa Ibrahim an-Nakhai, mmoja katika ulama wa tabi'ina wakubwa kabisa. Qala, menena kana ashabuna, walikuwa watu wetu, manake ni ulamai hao, yadauna min hadithi Abi Huraira, walikuwa wakiacha hadithi za Abu Huraira. Kanu yadauna min hadithi Abi Huraira, min ya tab'ith, yani walikuwa wakiacha baadhi ya hadithi za Abu Huraira, yani walikuwa hawazipokei hadithi zote za Abu Huraira, la, ziko zingine wazikubali, ziko zingine hawazikubali. Na hii ndio maukifu yetu na huu ndio msimamo wetu, ya kwamba ziko riwaya za Abu Huraira ambazo kwamba zina shawahid katika Al-Qur'an Al-Karim, zina shawahid kutoka katika riwaya zingine za ruwatu wengine ambao kwamba ni muwathaquna pia, twazikubali. Sasa anapotokea kiumbe akaanza kueleza propaganda kwamba sisi tunamkejeli Abu Huraira, alafu akitusikia mathalan tumesema wa ana Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu, nyinyi hamumkubali Abu Huraira, mbona hapa mmemkubali? Ama kwa sababu la, yani yametoka wapi haya? Haya yametoka wapi? Ni yani aqliyatun tufulia, akili za kitoto kabisa, mambo ya ajabu haya. Qal kana ashabuna yad'una min hadithi Abi Huraira, asema hayo al-Imam Ibrahim an-Nakhai. Wa rawa al-Amash an Ibrahim, na mpokea huyu Amash kutoka Ibrahim an-Nakhai, qala, amesema ma kanu ya'khudhuna bikulli hadithi Abi Huraira, ulama wetu tuliwakuta walikuwa hawachukui hadithi zote za Abu Huraira. Waqala ath-Thawri, na amesema al-Imam ath-Thawri an Mansur an Ibrahim qala, menena kanu yarawna fi ahadithi Abi Hurairata shay'an, watu wetu ulamai wetu tuliowadiriki walikuwa wakiona katika hadithi za Abu Huraira kuna kitu. Kanu yarawna fi ahadithi Abi Hurairata shay'an, walikuwa wakiona katika hadithi za Abu Huraira kwamba kuna kitu. Shinu hadha shay, kitu gani? Yani ala fikra, walikuwa wakiona kwamba sio riwaya zote za Abu Huraira amezisikia kutoka kwa Mtume, ziko riwaya zingine ni Israiliyat. Ala fikra ziko riwaya zingine alikuwa akinena sami'tu Rasulullah, aweza kunena kabisa Mtume alinishika mkono hivi akaniambia hivi. Kumbe watu wanapofuatilia ni Israiliyat, au watu wanapomfuata na kumuulizia na nini, asema hadha min kisi Abi Huraira, bwana kwa kweli haya sijasikia kwa Mtume bwana, haya ametoka kwenye mfuko wa Abu Huraira. Yani alikuwa na fuko lake hilo, alikuwa na gunia lake hilo, akichukua baadhi ya riwaya Kisha akizieleza. Watu wakinyamaza, yalla imeenda hiyo. Watu wanapambana, nani amekuambia, ulimsikia nani, ulikuwa na nani, kadha kadha. Hadha min kisi Abi Huraira, hii nimetoa katika mfuko wa Abu Huraira. Na si yani ni mimi jamaa, yapo katika kitabu. Maana haya pia tuambia tumkejeli Abu Huraira. Ya Allah, subhanallah. Sasa sijui ninamkejeli Abu Huraira mimi ama ulamai walioandika haya ama yeye Abu Huraira aliojisemea mwenyewe kwamba hadha min kisi Abi Huraira. Ala fikra, wama kanu yaakhudhuna bikulli hadithi Abi Huraira, na walikuwa ulama hawachukui hadithi zote za Abu Huraira, illa ma kana min hadithi sifati jannatin au nar, isipokuwa zile hadithi ambazo kama zielezea sifa za pepo ama moto, au hathin ala amalin salihin, ama zile riwaya zinazohimiza watu kufanya matendo mema, au nahyin an sharrin, au hadithi zinazowakataza watu na shari. Jaa alquranu bi, yani ambazo kwamba makatazo hayo ambayo kwamba Qurani imeeleza. Yani huyu anena Imam Ibrahimu Nakhai ya kwamba ulamai walioadiriki walikuwa hawachukui hadithi za Abu Hurairah isipokuwa zile hadithi za fadhailul a'mal, ndio walikuwa wakichukua hadithi za fadhailul a'mal na at-targhib wa tarhib. Asema Ibn Kathir, waqad intasara Ibn Asakir li Abi Hurairata, na huyu Ibn Asakir katika kitabu chake cha tarikhi amemtetea Abu Huraira, waradda hadha alladhi qalahu Ibrahimu an-Nakhai, na akaradi haya maneno ambayo kwamba aliyosema Ibrahimu an-Nakhai. Wacha niyaseme haya hata usije tukaambia kwamba hadha yudallis, amekata maneno kadha. La, khal nukmil. Waradda hadha alladhi qala Ibrahimu wa qad qala ma qalahu Ibrahimu, lakini Ibn Kathir asema hakika amesema haya maneno aliyosema Ibrahimu an-Nakhai, hii raya aliyoeleza al-Imam Ibrahimu an-Nakhai, hakika amesema haya maneno taifatun min al-kufiyina, group la watu katika ulama ya Kufa. Waljumhuru ala khilafihim, asema jumhuru ulama wapo kinyume na hao. Taban walaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran illa khilafan lahu hadhun min an-nadhar. Haki mara nyingi ama haki, kanuni ya haki huwa haiangalii kwamba rai ipi ama sehemu ipi na watu wengi ndio kwenye haki. La, haki ni haki tu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, Mwenyezi Mungu amesema hivi, in yattabi'una illa dhann. Kwa hivyo haki huwa haiangalii kwamba kina nani waliosema, kina nani ambao kwamba kusema. Haya maneno ya Imam Ibrahimu Nakhai ukiangalia ndio uhalisia ulivyo, na ukija katika waqi ukazifanyia bahthi, ukazifanyia utafiti zile riwaya za Abu Huraira utakuta ziko hivi. Mmoja katika ulama akasema, wa kalamu Ibn Asakir la yaqwa li an yaqifa amama wahidin min akabiri salafi kan-Nakhai, na maneno ya Ibn Asakir ambayo kwamba alosema hayawezi kuthubutu, hayawezi kupata uthubutu na umaridadi wa kusimama mbele ya maneno ya mmoja katika ulama hao ambao kwamba tulioeleza walioeleza maneno hayo kama kina Imam Ibrahim an-Nakhai. Fan-Nakhai rahimahullahu ta'ala aqrabu ila Abi Hurairata wa adra bi'asrihi, kwa sababu al-Imam Ibrahim an-Nakhai huyo alikuwa karibu zaidi na zama za Abu Huraira na alikuwa mjua zaidi Abu Huraira kuliko kina Ibn Asakir ambao kwamba amekuja nyuma kabisa. Tuko vizuri sana. Kwa nukulu hizi ambazo kwamba tulizozieleza, kitu gani ambacho kwamba tunachojifunza hapa sisi kama talabatul ilmi, sisi kama ulama, sisi kama bahithuna, kitu gani ambacho kwamba tunachojifunza hapa? Kitu ambacho kwamba tunachojifunza hapa ni kwamba ulamai wa ahlu sunnah wal jamaa wametofautiana. Ulamai jamaa, si mimi na wewe, si mimi na wewe, ulamai. Ulamai wa ahlu sunnah wal jamaa wamekhitalifiana katika kukubali riwaya zote za Abu Huraira. Yani wako wengine wanaona lazima tuchukue riwaya zote za Abu Huraira, kila hadithi inayokuja ya Allah naakhudh, kama ilivyokuwa ndo rai ya wingi katika nini, ahlul hadith, kwamba ahlul hadith wa ma adraka ma ahlul hadith, ahlul hadith. Lakini ukija kwa rai ya ulama kama kina Ibrahimu Nakhai, taban ndio rai ambayo kwamba utakuta usulia wingi wanaishika, ni kwamba nugharbil, tunachunga. Ziko riwaya nyingine ambazo kwamba za kweli twazichukua, lakini zingine ambazo kwamba ni kama vile aliposema Busr bin Sa'id, faqad ra'aytuna nujalisu Aba Hurairata fayuhaddithuna an rasulillahi wa yuhaddithuna an Ka'b thumma yaqumu fa asma'u ba'dha man kana ma'ana yaj'alu haditha rasulillahi an Ka'b wa haditha Ka'b an rasulillah. Tunaachana nazo, tunazitupa kwenye debe la taka. Yani huo ndo uhalisia ulivyo, hata kama muanidun mutaassibun wakipinga, watapinga tu kwa utashi wao, lakini uhalisia ndo uko hivyo. Lakini suala la muhimu na la kushika hapa ni kwamba wako ulamai katika as-salafu salih, Ibrahimu Nakhai ni katika as-salaf, ulamai ambao kwamba ni muhtaramun, ambao kwamba mauthuqun, ambao kwamba walosema ya kwamba sio kwamba riwaya zote za Abu Huraira zitachukuliwa kwa sababu riwaya nyingine za Abu Huraira zina ishkaliyat. Hili ndo la kushika. Si nyinyi mwalingania watu kufuata salaf, nyinyi ni as-salaf, mwalingania watu kufuata as-salafu salih, mwalingania watu kufuata tabi'ina na wama ila dhalik. Haya ni maneno ya tabi. Sa si ya Shafi, ni Ibrahimu an-Nakhai, ni katika tabi'in. Kusema la, haya hatukubali. Wewe umesema bwana wafuata salafi, salafi gani watakao sasa wewe? Ama wachagua? Ikiwa wachagua kwamba maneno fulani katika salafi nayachukua, maneno fulani siyataki kwa maairi zako na mawazini zako, kwa nini mimi ninapochagua na mimi kwa nini hutaki kunikubalia? Ama kadi hizo za ruhusa hiyo zilishia kwenu tu, sisi huku hatuna bahati, hazijafika, si ndio? Na imepokelewa pia maneno mazuri sana hapa, yasikieni maneno ambayo kwamba aliyesema Sayyidina Umar kuhusiana na mabwana hawa kina Abu Huraira. Imepokelewa kutoka kwa As-Sa'ib ibn Yazid. As-Sa'ib ibn Yazid anasema kwamba alimsikia Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili huyu, Mwenyezi Mungu amridhie, alimsikia akimwambia Abu Huraira, la tatrukanna alhaditha an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaacha kuhadithia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au la ulhiqannaka bi ardhi Daus, au nitakurudisha kwenu Daus. Yani kuna kipindi Sayyiduna Umar radhiallahu anhu baada ya kuona hatari ya zile riwaya za Abu Huraira anazozieleza kwamba tabani zile alizokuwa akizipata kwa Kaabul Ahbar, alimpiga stop, achana masala ya hadithi, tulia. Waqala li Ka'b, na akamwambia Ka'b ambaye kwamba ni mwalimu sasa wa Abu Huraira, la tatrukanna al-ahaditha au la ulhiqannaka bi ardhi al-qirada, utaacha kuhadithia hizi hadithi, utaacha kuhadithia hizi stori zako, ama nitakupeleka, nitakurudisha kwenye ardhi ya mayonda, ardhi ya wale waliogeuzwa kuwa mayonda, yani nitakurudisha katika ardhi ya Banu Israeli, nitakurudisha kwenu. Rawahu Abu Zur'a ad-Dimashqi fi tarikhihi, haya amepokea Abu Zur'a ad-Dimashqi katika kitabu chake At-Tarikh, kama ilivyo pia katika hashia ya Siyar A'lami Nubalai mujalladi wa pili sahifa 601, na amesema mualliq taban ni muwahabi, wa hadha isnadun sahihun. Ta'liq ya Siyar A'lami Nubala ambapo kwamba imewekwa na Shuaib al-Arnaut fi ma adhkur, akamwambia sema wa hadha isnadun sahih, sanadi ya maneno haya ya Umar bin Khattab kumwambia Abu Huraira na Ka'b al-Ahbar, asema sanadi yake ni sahihi. Kwa hivyo mtu anapokuja akanena kwamba sisi tumkejeli Abu Huraira, sisi tumdhihaki Abu Huraira, sisi ma ila dhalika, huyo ni mtu wa kumhurumia, si mtu wa kumwacha aendelee kupotea na aendelee kupoteza watu. Ni mtu wa kumhurumia. Na huruma nzuri ni ile unapomwona mtu amekosea, basi ukamwelekeza kwa upole, kwa sababu taban ni mjinga, hajui, na mjinga hafai kuachwa, na takana ashikwe mkono. Idhan Huu ndio msimamo wa ulama, sio ulamai wa juzi na jana taban, ama sio ulamai wepesi wepesi, ulamai wazito katika tabi'in. Msimamo wao ni upi? Ni kwamba wao walikuwa hawakubali riwaya zote za Abu Huraira, lakini si wao tu, hata ulamai walowakuta wao walikuwa pia hawakubali riwaya zote za Abu Huraira, bali ziko riwaya nyingine ukizisoma katika sahihi kabisa, masahaba pia walikuwa wakisikia hadithi za Abu Huraira walikuwa wakimuuliza, haya kweli umesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira? Hebu tuambie kwa hisani yako, tuambie haya umesikia kutoka Mtume kweli? Akiona hajasikia kutoka Mtume, bana, haya sikusikia kutoka Mtume bwana, haya ni yangu tu bwana, haya ni yangu tu. Sambia vipi waneno umemsikia Mtume? Haya ni yangu tu bwana. Tuko vizuri sana. Hayo si yaneni mimi, pia hayo yameelezwa katika zitabu za ulama. Sasa wasia tunaopenda kuutoa kwa ndugu zangu ahlul ilmi, tusiwe wepesi wa kuwakosoa watu, tusiwe wepesi wa kueneza propaganda dhidi ya watu kabla hatujafanya bahthi, kabla hatujafanya utafiti, kwa sababu baada ya hapo inapogundulika kwamba ulifanya udanganyifu, kiinsafi inabidi urejee uambie watu, bwana, yale niliyosema bwana kuhusu fulani hayakuwa ya sawa bwana, haki iko pamoja naye. Kwa hivyo bwana, nimetaraja na yale maneno niliyosema kweli, wako ulama nimekuta ambao kwamba walikuwa wanazikataa baadhi ya riwaya za Abu Huraira wama ila dhalik. Hii ndio insaf. Lakini najua hawawezi kwa sababu sio munsifin, kwa sababu lengo lao si haki. Sababu ahlul haqi ni kwamba anapogundua haki iko sehemu fulani, moja kwa moja ataifuata kule ilipo. Anapogundua ule msimamo uliokuwa ameutangaza wake si wa sawa, hapo hapo anauacha. Hao ndio ahlul haq. Lakini wao si watu wa haki, ni watu wana malengo yao, hawezi kufanya biri, hawezi kufanya. Lakini pia kitu kingine niwaambie tu ndugu zangu ahlul haqi ya kwamba msiopweke. Siku zote ahlul haqi ni ghuraba, huwa ni wageni. Msiopweke kutokamana na maneno ya sufaha, kutokamana na kupingwa labda na sufaha na kuenezea propaganda dhidi yetu. Wacha niwasomee maneno mazuri sana ya Alimamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, na muyafanye kuwa ni mwongozo katika maisha yenu, na muyafanye kuwa ni nuru ambayo kwamba inawaongoza katika kupambana na mambo kama haya na katika kupambana na sufaha na kejeli zao. Acha niwasomee maneno katika kitabu hiki Faisalu Tafriqa Baina al-Islami wa Zandaqa, ambacho kwamba ni dhimni ya rasaili za al-Imam al-Ghazali. Kipo katika kitabu hiki Rasailu al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, katika chapa hii ya Al-Maktabatu Tawfiqiyya. Ni risala ambayo kwamba ipo katika ukurasa wa 253 katika khutba ya kitabu hiki cha Faisalu Tafriqa Baina al-Islami wa Zandaqa. Mmoja katika wafuasi wake wakereketwa kabisa alipokuja kumwambia, bwana, kuna watu wanakusema vibaya, kuna watu wanakukufurisha, kuna watu wanasema wewe ni fasik, kuna wengine wanasema wewe ni kafir, wanasema hivi, kama vile tunavyoenezewa sisi huko mitaani. Kwa hivyo sasa mmoja katika wafuasi wa Alimamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi akaja akamwelezea maneno haya kwamba watu wanakutuhumu tuhuma mbalimbali, wengine wanakukufurisha. Sikia maneno ambayo kwamba Imam alimwambia mfuasi wake, alimwambia fahawin ayuha al-akhu al-mushfiqu al-mutaassibu, alimwambia taratibu, ewe ndugu ambaye kwamba mwenye huruma na mimi, ewe ndugu ambaye kwamba ni mkereketwa na mimi, ala ma yaqulun, fanya taratibu, yachukulie wepesi yale wanaoyasema, wahjuruhum hajran jamila, na wahame mhamo ambao kwamba ni mzuri, wagure kuwagura ambako kwamba ni kuzuri. Ni ipi wahjuruhum hajran jamila? Yani wagure sana nao, siwatolee maneno, siwatukane, wama ila dhalik. Wahjuruhum hajran jamila wastahqir, lakini akamwambia kidharau, afwan, wastahqir man la yuhsadu wala yuqdhaf, mdharau mtu ambaye kwamba hahusudiwi wala hasingiziwi. Kamwambia Imam Ghazali, kumwambia mwanafunzi wake, mdharau mtu ambaye kwamba hahusudiwi wala hasingiziwi. Yaani ukimwona mtu ambaye kwamba hana hasidi wala hana kiumbe ambacho kwamba kiko huko mtaani hakina kazi isipokuwa kumsingizia mabaya tu, huyu hivi, huyu tapeli, huyu kadha, huyu ametumwa, huyu kadha, hakuna. Asema mtu huyu mdharau. Wastasghir man bilkufri au dhalali la yuraf, lakini mdharau pia na muone kwamba ni bwana mdogo sana mtu ambaye kwamba man bilkufri au dhalali la yuraf, mtu ambaye kwamba hajulikanwi ya kwamba asifiwa au asingiziwa ukafiri na upotevu. Mwambia mtu huyo mdharau, mtu ambaye kwamba hakuna watu wanaosema huyu ni kafiri, huyu ni dhalimu ya dhalala, mdharau huyo. Asema fa ayu da'in akmal, kuna mlinganizi gani ambaye kwamba ni mkamilifu, wa aqal, na ambaye kwamba mwenye akili zaidi, min sayyidil mursalina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliko bwana wa mitume, rehma na amani zimshukie juu yake. Waqad qalu, lakini walinena, innahu majnunun min almajanin, walisema wapumbavu kwamba huyu ni mwendawazimu tu katika wendawazimu bwana, mkamilifu wa walinganizi wote, mwenye akili kuliko walinganizi wote, kuliko binadamu wote. Watu wasema huyu ni mwendawazimu katika wendawazimu. Wa ayu kalamin, Imam Ghazali mwambie mwanafunzi wake, kuna maneno gani ajal ambayo kwamba ni matukufu, wa asdaq, na ambayo kwamba ni ya kweli zaidi, min kalami rabbil alamin, kuliko maneno ya mlezi wa viumbe wote. Waqad qalu, na watu walinena, innahu asatiru alawwalin, watu walipoletewa maneno Mwenyezi Mungu Qur'ani walisema innahu asatiru alawwalin, ni ngano tu za watu wa kitambo. Subhanallah. Wa iyyaka an tashtaghila bikhisamihim, na kutahadharisha usije ukajishughulisha kugombana nao. Hawa watu wanaotukana, hawa watu wanaotusingizia, hawa watu wanaoeneza propaganda dhidi yetu, achana nao, usije ukajishughulisha kugombana nao. Watatmaa fi ifhamihim, kisha ukawa na matumaini ya kwamba ati utawashinda. Amwambia usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo fatatmaa fi ghairi matma'in, utakuwa na matumaini katika sehemu ambayo kwamba haina matumaini. Watusawita fi ghairi masma'in, lakini utakuwa watoa sauti, wapige kelele katika sehemu ambayo kwamba haina masikizi. Yani utakuwa wampigia kelele kiziwi, hasikii. Wewe piga kelele atakusikia, piga kelele mpaka ufe. Ama sami'ta maqil, hivi hujapatapo kusikia yale yaliyonenwa ya kwamba kullu aladawati qad turja salamatuha, kila uadui ambao kwamba unaofanyiwa kuna matarajio ya kusalimika na uadui huo, yani kuna matarajio ya kumalizika uadui huo. Yani kila uadui ambao kwamba mtu anayekufanyia yako matarajio kwamba iko siku utamalizika. Asema illa adawata man adaka an hasad, isipokuwa uadui wa mtu aliyokufanyia uadui huo, yani isipokuwa uadui ambao kwamba sababu yake ni hasad. Ambie kila sampuli ya uadui iko siku utaisha tu, iko siku utamalizika tu. Mtu atakufanyia uadui lakini iko siku utaisha, isipokuwa uadui ambao kwamba chanzo cha uadui huo ni hasad. Hasid anataka neema ulizokuwa nazo ziondoke, ndio roho yake itulie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ana shani kubwa. Yani kila mtu anapungua kwa ile neema ambayo kwamba Mungu alokupa, Mwenyezi Mungu ndo anakuzidishia. Yeye azidi kuungua, Mwenyezi Mungu ndo anakuzidishia. Sasa wafikiri mtu kama huyo uadui iko siku utaisha? Hauwezi kumalizika, kwa sababu yeye lengo lake neema zile ziondoke, na Mwenyezi Mungu anazidisha. Kwa hiyo uadui kama huu huwezi kuisha. Na ndio maana yake binadamu kama unaona neema ambazo kama Mwenyezi Mungu amekupa, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu na usitarajie kabisa kwamba kuna siku utakosa maadui. Huyo Ghazali asema illa adawata man adaka an hasad, uadui wa mtu aliyokuhusudu kutokana na hasad, uadui huo huwezi kuisha, kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu muda ukuwa ziko, ujue hasid taendelea kuwa adui yako. Haya ni maneno mazuri, yarejeni katika Rasail Imam Al-Ghazali katika risala ya Faisal wa Tafriq. Tukimalizia kikao chetu cha leo, wacha nikusomee maneno ya mmoja katika ulama wa Yaman ambaye kwamba amenukulu taban al-Allama Mahmud Abu Rayya aloandika kitabu Sheikh al-Madhira. Maadhiratan, kabla sijanukuu maneno haya ya al-Imam al-Murtada al-Yamani, huyu al-Bahith al-Allama Mahmud Abu Rayya ni katika waandishi wakubwa wa Masri, ilikuwa katika ulama wakubwa wa Misri ambao kwamba aliandika vitabu vingi. Taban, usipomkubali Mahmud Abu Rayya, man anta?
Huyo ni nani? Mahmud Abu Rayya alikubalika na aliandika katika vitabu vyake maarufu ni Al-Adwa'u fi Sunnati Nabawiyya, ambacho kwamba kitabu ambacho kwamba kilipata rawaj kubwa, kilienea na kikaleta yani taharuki kubwa, lakini kikaleta pia yani maoni mseto baina waliokuwa na kikubali, baina waliokuwa na kipinga, na vikaandikwa vitabu takriban 10 na kukipinga kitabu hiki, zikatolewa zawadi kwa atakaye kiradi kitabu hicho, wama ila dhalik. Sasa sitaki kueleza tafasili za Al-Allama Mahmud Abu Rayya, lakini ifahamike tu ni mwanachuoni ambaye kwamba alikubalika, na katika watu waliomkubali kwa upande wetu huu wa Afrika Mashariki ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ambaye kwamba shaikuwa chief kadhi wa Kenya na mwenye tafsiri ya Qur'ani ile Kiswahili, ni katika watu ambao kwamba waliomkubali mwanachuoni huyu Mahmud Abu Rayya. Na alipoandika kitabu chake Al-Adwa'u fi Sunnati Nabawiyya, aliandika barua Abdullah Saleh Al-Farsi kumwandikia Mahmud Abu Rayya kumshukuru. Na haya siyasemi mimi, ameeleza mwenyewe nani Mahmud Abu Rayya, sio kwamba ameeleza Shafi au fulani ukasema amechunga. La, Mahmud Abu Rayya atamjuaje Saleh Al-Farsi kama hakumwandikia barua? Wacha niyasome maneno haya kisha nitayasoma haya maneno ya Mahmud Abu Rayya. Katika sahifa ya 324 anasema: وقال الإمام المرتضى اليماني في كتاب إيثار الحق على الخلق. Amesema al-Imam Murtada al-Yamani katika kitabu chake Itharu al-Haqi ala al-Khalq, asema la yanbaghi, haitakikani, an yastawhisha adh-dhafiru bil-haqqi, haitakikani mtu alioipata haki kuwa mnyonge, min kathrati al-mukhalifin, kutokamana na wingi wa watu wanaomkhalifu. Kama la yastawhishu zahidu, kama ilivyokuwa hawi mpweke mtu mwenye zuhudi na dunia, min kathrati raghibin, kutokamana na wingi wa watu wenye kuitaka dunia. Asema wala almuttaqi, na kama ilivyokuwa mtu mcha Mungu hawi mpweke, min kathrati alasin, kutokamana na wingi wenye kumwasi. Wala dhakir, wala mtu mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, min kathrati alghafilin, kutokamana na wingi wa watu wenye kughafilika. Bal yanbaghi minhu an yasta'dhima alminna, bali yatakikana kwa mtu ambaye kwamba alioipata haki aichukuze ile neema ya Mwenyezi Mungu, au uchukuze ile wema ambao kwamba alomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, biikhtisasihi bidhalika, kwa Mwenyezi Mungu kumhusisha na kuitambua haki, ma kathrati aljahilina lahu, pamoja na wingi wa watu ambao kwamba hawaijui hiyo haki, walghafilina anhu, na watu walioghafilika na hiyo haki. Ya mshukuru Mwenyezi Mungu, asiwe mpweke kwa sababu watu wanamkhalifu. La, mshukuru Mwenyezi Mungu, neema kubwa hiyo. Waliwattin nafsahu ala dhalik, na aiandae nafsi yake kisawasawa imara kabisa juu ya hilo. Faqad sahha an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwa sababu imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna hadha ad-dina badaa ghariban, hakika hii ni dini ilianza hali ya kuwa ni ngeni, wasayaudu ghariban kama bada, na itarudi hali ya kuwa ni ngeni, itarudi ni ugeni kama ilivyoanza. Fatuba lilghuraba, furaha ni za wale wageni. Ni riwaya ambayo kwamba taban ina tafasili ndefu ambazo kwamba zahitaji jalsa nzima ili tuweze kueleza, lakini riwaya hii yaeleza kwamba watu walioshikamana na dini sawasawa mara nyingi wanakuwa ni ghuraba. Imepokelewa na Alimamu Muslim katika sahihi yake na Alimamu Tirmidhi, Alimamu Ibn Majah, na pia amepokea mfano wa riwaya kama hii, yani maana ya riwaya kama hii lafdhi sio Alimamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa lafdhi nyingine. Lakini tukimalizia pia yamepokelewa maneno kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akisema, talabu al-haqi ghurbatun, kutafuta haki ni ugeni. Talabu al-haqi ghurbatun, kuitafuta haki ni ugeni. Kwa hivyo siku zote ahlul haqi wanakuwa ni ghuraba, ni wageni. Kwa hivyo usiwe mpweke kwa sababu ugeni huo, sababu ukiangalia hata katika mtaa wako au ukiangalia katika mitaa, watu multazimuna bidini ni wachache, wengi wao ni ghairu multazimin. Kwa hivyo sawa multazim bidini, mshukuru Mwenyezi Mungu na udhihirishe neema ya Mwenyezi Mungu, dhihirishe iltizami yako, usiwe na upweke kwa sababu wingi ni ghairu multazimina. La, mshukuru Mwenyezi Mungu amekuchagua kuwa na neema hiyo. Kwa hivyo wewe pia ukiwa umetambua haki namna hii, usiwe mpweke. Sahibul haqi haifai kuwa mpweke. Sahibul haqi anatembea kifua mbele.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu kukumpa neema hiyo. Kwa hivyo msio upweke, na mimi alhamdulillah pia si mpweke, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii alonipatia, na natembea kifua mbele kabisa, wala sina upweke wala sijali yanayosemwa wama ila dhalik. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.